Katika bunge la maisha pale vile niko na wakili Isaack Okinyo na at the same time pia niko na wakili Noordean Kagia katika studio. Karibuni jamani.
Asante sana.
Muko fiti?
Tuko fresh.
Ama tuseme mko busy kwa hivi sasa katika mahakama mbalimbali. Wanasema kwamba ndio wakati wa wakili kwa hivi sasa kutoa makucha zaidi na vile vile pia kuvuna zaidi.
Sivyo, ni kusaidia mwananchi.
Ni kusaidia mwananchi ama vipi?
Kazi.
Okinyo na Noordean na Kagia, uchaguzi ukafanyika. Bila shaka baada ya uchaguzi kufanyika pale vile, baada ya Mkenya kwenda katika vituo vya kupigia kura pale vile, uchaguzi ukahesabiwa. Baada ya uchaguzi kuhesabiwa pale vile, viti mbalimbali wakatangazwa, magavana, maseneta, wabunge, wakilishi wa kike, ma MCA. Lakini kukabakia kwamba kuna yale matokeo kwamba ambao kila Mkenya anatarajia ambao ni matokeo ya urais hapa nchini Kenya. Kukakuwa kuko na drama mbili tatu pale katika Bomas of Kenya. Hatimaye Chebukati akamtangaza mshindi kuwa kwamba president elect Mheshimiwa William Ruto. Baada ya Mheshimiwa William Ruto kutangazwa kwamba yeye ndio mshindi katika uchaguzi huu wa 2022 katika matokeo ya urais, tukaona upande wa Azimio pale vile wakasema kwamba hatukubaliani na matokeo na wakapatiana sababu zao mbalimbali. Kidogo Azimio ndo wale wamekwenda katika mahakama ya juu zaidi ambayo ni Supreme Court pale vile, katika ile hali ya kujaribu kubatilisha ule ushindi wa Mheshimiwa President elect William Ruto. Kwa hivi sasa tuko mahakamani. Maybe wakili Okinyo Isaac, tuanzie pale mahakamani. Baada ya ile kesi imewasilishwa pale katika Supreme Court, labda procedures huwa ni gani, processes huwa ni gani kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa hivi sasa, kabla tuende katika masuala mengineyo?
Naam, ile malilio ambayo yamepelekwa na Azimio ambayo ni mshtaki ni Raila Odinga na Martha Karua. Kuna mengine 9, kwa ujumla ni 9 ambayo yamepelekwa pale kotini. Naam, kisheria wako na siku 3 baada ya kupeleka malalamishi yao kotini kupelekea yale nakala ya makaratasi ambao wamewasilisha kotini kwa wale ambao wamewashtaki. Kumbuka wameshtaki mwenyekiti wa IEBC ambaye ni Wafula Chebukati. Wameshtaki pia rais mteule ambaye mwenyekiti wa IEBC alitangaza kama mshindi Daktari William Ruto. Wametangaza pia IEBC kama commission yenyewe na wale commissioners 6 waliobakia wa IEBC. Sasa wana muda wa siku 2 kuwapatia nakala ya malalamishi ambao wamepeleka kotini.
Commissioners 6 ama wa IEBC ama commissioners watatu?
Wote commissioners wote.
Wote wameshtakiwa.
Ndio. But hao wameletwa kama ambao wako na uhusiano na kesi, si kama ambao wako na uzito pale kwenye kesi.
Ndio.
Kwa kizungu waitwa interested parties. Sasa wapata hao pia wako na siku 2 baada ya kupokea nakala yale malalamishi ambao Azimio wamepeleka kotini, wako na muda wa siku 2 kupatiana response yao, yani wajibu wao kulingana na mashtaka ambao wamepelekwa nayo kotini. Sasa baada ya siku 2, hapo tumefika siku kama 5. Supreme Court itakaa chini, ile inaitwa kama mention ya conference ya kuamua vile kuona vile mwelekeo tutaendelea vipi. Kuna hii petition hii tuangalie, hii kwa muono wetu haifikii, haifai kusikizwa. Kuna petition ambazo zile issue ambayo imepelekwa kotini na mshtaki mmoja na mwingine zafanana. Kama wapata kwamba ile ya petition ya Okiya Omtatah ya 50 ya ambaye anasema rais mteule hakufikisha alama 50 plus 1%.
50 plus 1%, ndio.
Pia Azimio iko na malilio kama hayo.
Kama hayo hayo.
Sasa wapata kwamba hiyo conference ni ile sasa kama hizi issue za fanana zawekwa pamoja, kwa kizungu yaitwa consolidation. Sasa ndio wanaelewana, tutasonga hivi, hawa walioshtaki watapewa muda huu, Hao watapewa muda huu. Kama kuna kitu yoyote, kama kuna mtu yoyote anataka kuweka malilio yake ya mwisho kabla tuanze kusikiza kesi, pia anapewa muda pale.
Okay, Noordean kwa hivi sasa amesema kwamba baada ya siku 3 bila shaka mahakama itaketi chini na kutathmini. Je, hii kesi ambayo imewasilishwa kwa mfano na Moses Kuria iko na weight ya kuendelea ama haiko na weight ya kuendelea na kutupiliwa mbali na kadhalika na kadhalika.
Unajua vile yale ambayo anaitisha Moses Kuria, anaongea kuhusu ile vile vitendo pale Bomas. Anasema watu wale chief agent wa Raila Odinga na mwingine ametaja hapo, amesema ni kama waliumiza makamishona ama walikuwa wanaleta vurugu fulani, ndiposa amepeleka kesi yake pale. Unajua haya yote mahakama yatasikiza, alafu itaamua kama kesi yake ina uzito, na kama haina uzito basi itajumuishwa.
Okay, watakuwa wakiangalia maybe ushahidi ule ambao umewasilisha ama watakuwa wakiangalia vitu gani maybe kutathmini kwamba kesi yako ina nguvu ama haina nguvu.
Ndio. Ukiangalia kama leo gazeti ya leo ya Standard inasema inside Raila's evidence, kumaanisha unajua malilio yale yote umpeleka pale mbele, kama hauna ushahidi wowote utaambulia patupu. Unajua ya koti si kama ile court of public opinion, ile kile hapa nje unaambia watu kama tuseme zile bunge la wananchi, unawakusanya watu unawaambia kitu fulani bila ushahidi, wanaamini, wanaenda.
Okay.
Koti ni ukipeleka malilio bila ushahidi wowote, koti itaamua kulingana na kile iko mbele ya macho ya koti. Ukisema kura yako iliibiwa na huwezi thibitisha ama kuonyesha vile iliibiwa, basi inamaanisha hauna kesi. Sasa vile ushahidi ambao amepeleka pale, ujue ushahidi wake uko katika zile affidavit ambayo zimeonekana. Sasa unajua hao ambao wamesoa affidavit hizo lazima watoe ushahidi, ndio kesi ya Raila ikuwe na uzito. Ujue vile vile upande wa IEBC utajibu yale mashtaka ambayo wameshtakiwa, upande wa yale makomishona na pia naibu wa rais, sababu pale unaona ametajwa kama respondent wa 9. So, vile vile hawa wataweza kujibu. Sasa hawa wanaitwa respondents, wataweza kujibu na kujitetea upande wao. Ndio sasa kesi ikisikizwa baadaye itakuwa imeamuliwa nani mshindi na nani ameshindwa.
Okay.
Ndio.
Okinyo, kwa hivi sasa tukiangalia kwa mfano kesi kama ya Moses Kuria ni kwamba ni kuhusiana na zile vurugu ambazo zilitokea pale katika Bomas of Kenya, kwamba kumshtaki Raila kwamba yeye na wengine maybe ndio walihusika maybe katika zile vurugu ambazo zilitokea pale vile, kufanya IEBC maybe kutoendesha kazi yake katika hali ambayo inatakana kutangaza yale matokeo ya urais. Mahakama hivi itakuwa inaangalia ushahidi gani? Ni ushahidi gani unaangalia katika kesi kama hiyo?
Kwanza ni haki ya mtu yoyote kwenda mahakamani kutafuta haki kikatiba.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye anafikiria kwamba ama anaona kwamba haki zake zimedhulumiwa, ana hiyo haki ya kwenda kotini. Pale koti pia huwezi enda bila ushahidi, Mwashumbe. Maanake hata saa hii nikikupiga utanishtaki kotini, huwezi sema kuja nimekupiga.
Ndio.
Utakuja na stakabadhi. Ulienda ukatibiwa, nilikuumiza macho, uko na P3 form, uko na risiti za matibabu, uko na tuseme kama nilikuvunja hadi mguu, uko na x-ray form. Hivyo ndo inafaa ujipange ukienda kotini.
Ndio.
Lakini siwezi nikakumiza jicho ukimbie tu kotini useme Okinyo alinipiga na nataka haki.
Okay.
Koti itakuuliza baada ya kupigwa ulifanya nini?
Ndio.
Ulitibiwa?
Ndio.
Uko na P3 form? Ulishtaki kwa polisi? Ulipewa ile OB number? Uko na hizo ndo stakabadhi ambazo Moses Kuria afaa aende nayo pale kotini.
Okay. Maybe Mkenya atakuwa anasema ni kitu ambacho kilikuwa wazi tu katika televisheni za Kenya. Tuliona kwamba kulikuwa na mtafaruku pale vile, maybe hata paka tukamwona Chair kwamba amekimbizwa ndani kule ndani na Chair akaregeshwa tena katika ile ya kutekeleza wajibu wake. Is that enough maybe kwa Moses Kuria kuweza kuprove madai yake kotini?
Wajua koti ni kama mchezo wa mpira, ni kama ule referee. Sasa ile kitu yenye umemletea, unajua jaji yuko pale, unless we mwenyewe uende ukaseme hivi. Hata kama alishuhudia, yeye mwenyewe aliona, hayo haikuwa kotini, hakuwa kotini wakati huo.
Okay.
Alikuwa nyumbani. Na jaji mwenyewe hawezi anza kuanzisha kesi yeye mwenyewe hata kama anashuhudia hivi.
Ndio.
Ni wewe uende kotini na evidence uko nayo.
So evidence ni kama gani hivi wa wakili?
Ni videos, ni evidence ni kama gani maybe katika kesi kama hiyo, kabla tuende katika hizi kesi zinginezo?
Sasa hiyo Aweza tumia, kuna video evidence, documentary hizi hata gazeti, but kuna procedure ile inafaa afuate akiwasilisha hiyo kesi yake kotini.
Okay.
Ujue hapo hapo pia kwa malilio yake anasema Raila Odinga aliwaambia wafanye hivyo. Sasa lazima pia uonyeshe vipi Raila Odinga alimwambia Kanchory ama Ledama afanye vurugu ambayo ilikuwa pale. Lakini pia ukumbuke pia Ledama naye alipigwa na wengine. Sasa unajua ni kesi ambayo pia haitakuwa rahisi, unaelewa? Sababu pia Ledama naye atasema hata mimi nilipigwa, sikupigana, mimi nilikuwa na jidefend, unaelewa?
Okay.
Sasa itakuwa ni vile amesema ni mpira. Ule ambaye atafunga goli atashinda, ule ambaye atashindwa akipata center back mzuri haendi mahali.
Okay.
Ndio.
Sasa tuiangalie kesi sasa ya Raila, Mheshimiwa Raila na vile vile pia Mheshimiwa pia Martha Karua, yani Azimio kwenda kotini. Na bila shaka wao kwenda kotini ni kupinga matokeo ya uchaguzi, kusema kwamba uchaguzi haukuwa wa haki, haukuwa na huru. Unajua masuala mengi ambayo yamezungumziwa, kumezungumziwa masuala kama kina Form 34A, kumezungumziwa masuala kama udukuzi wa mitambo na kadhalika na kadhalika. Hivi hii unaizungumzia namna gani, Noordean?
Kwanza kabisa kama Wakenya tunafaa tufurahie sababu demokrasia yetu imekuwa. Mtu unashindwa ama unakosa kutangazwa kama mshindi, hutumi watu kwenda kuandamana ama hutumi wafuasi wako kupigana, lakini unaenda kotini. Hii inamaanisha hata Afrika unajua wanatuangalia wanasema hii nchi imekuwa kidemokrasia. Kwa sababu tukikumbuka pale ambapo tulikuwa mwaka 2017, tumetoka pahali mbali sana. Kesi ya Raila Odinga na Martha Karua, tuseme hata washinde ama wasishinde, wamekuza demokrasia yetu. Sababu ukiangalia ile kesi ya Raila Odinga na Kalonzo mwaka 2017 ndio ilisaidia IEBC kuweza kupanga matayarisho ya uchaguzi huu. Kwa sababu nakumbuka walikuwa na issue na ile server. Ile server tuliambiwa mara watu wamelala, mara haiwezi funguliwa. Sasa hii server yao walisema ni portal. Kuonyesha hiyo kesi kuna vile inasaidia kuweza kuleta ile uwazi katika uchaguzi. Lakini kwa sasa ukiangalia kesi yao vile wanaiweka, wanasema ni the people versus Chebukati. Wanasema watu walipiga kura lakini haki ya watu haijaweza kuonekana, sababu wanasema ni kama kuna mchezo ulichezwa pale ndani na mkuu wa IEBC huyo chairperson wanasema alifanya maneno fulani ambao hao lazima waweze kuyadhibitisha pale kotini. Sababu ujue ukisema hakuwa mwadilifu kama kiongozi, lazima uonyeshe udhaifu wake ulikuwa wapi. Sasa kesi yao ukiangalia vizuri wameweza kuiweka wakitarget Chebukati. Ndio vile vile wanalia wanasema watangazwe kama washindi, na kama hawatakuwa washindi basi hakuna yule ambaye amefika ile 50 plus 1. Na kwa vile hakuna yule amefika 50 plus 1, bado pia wanaomba uchaguzi. Lakini katika uchaguzi hiyo wanasema Chebukati hawezi kushika ofisi ya umma, sababu wanasema ni mtu ambaye hana ile integrity ama uadilifu. Sasa upate maombi yao ni mengi. Tuseme wapate kama hiyo ombi la hakuna yule amefika 50 plus 1.
50 plus 1%, eh?
Imaanishe tuende uchaguzi. Lakini vile vile tena ikubaliwe ya kwamba Chebukati amepatikana na mashtaka ama hatia. Imaanishe ya kwamba ama IEBC, waseme IEBC yote ina shida, sababu wanasema ile hawaelewani, ile tuseme hakuna cohesion na hakuna collegiality. Tuseme inaonekana wako na shida, imaanisha tutoe tena ya IEBC, tuanze kutengeneza IEBC mpya. Hiyo tunaita constitutional crisis. Sababu itabidi tena kura ingoje tena tulete IEBC mpya, na ujue tena ni wakati inabidi itengenezwe. Kumaanisha kuna maombi yale ambayo koti yatakubali, na kuna ile ambayo tunaona nikikubali hii inatupa nchi katika shida tofauti. Lakini yote tisa italingana na ushahidi ambao utaleta pale kotini.
Okay.
Ndio sababu ukiona kwa hisia zao wanahisi kama uchaguzi utakuwa na Chebukati bado yuko, wanahisi labda uchaguzi utakuwa huru kwao.
Okay.
Ndio.
Moses, kwa hivi sasa kuja kuangalia IEBC ilikuwa wakati wa kutangazwa kwa matokeo IEBC ile ilikuwa imevunjika ile, ama IEBC ilikuwa izungumzi na sauti moja, kupata kwamba kuna wale makamishna wanne walikuwa wakisema kwamba hawakubaliani na matokeo yale ambayo yametangazwa na Mheshimiwa Chebukati. Hayo ni yake tu peke yake, hawakuhusishwa, walifichwa vitu vingi, hawakuhusishwa ku access maybe Mitambo ile pale ya kuhakikisha kwamba matokeo yako namna gani. Ilifika wakati hata paka maybe ile screen ilipokuwa pale Bomas ikawa haitangazi tena ile matokeo ya urais na kadhalika. Hivi hawa tutawaona kotini maybe wakipatiana ushahidi wao kujaribu kuthibitisha wazi kile ambacho na walikuwa kikizungumzia? Are we going to see them on court?
Yes, au wote commissioner zao wanne na wale wawili waliosalia wamejumuishwa kwa kesi ya Raila Odinga na Martha Karua. Sasa wamejumuishwa kama interested parties. Sasa lazima pia hao waweke malalamishi yao kotini. Azimio ni kama walikuwa na fununu kwamba hao watu kuna kitu wanajua. Hawezi anza kusema hizi results ambazo zimetangazwa na mwenyekiti wa IEBC hatuhusiani nazo kama hawana kitu, hawana evidence yoyote ambao wanaweza peleka kotini. Ndio ukipata pale kwa ile petition ya Raila Odinga, hawa commissioners nne wameshtakiwa pia kama interested parties. Wale ambao wako na, sio wale walikosa, but lakini wako na msemo, wako na maoni, wako na interest kwenye kesi hilo.
Kwa hivyo tutaona maybe kina Juliana Cherera wakisimama katika koti waseme, by the way, sisi tulijitoa kwa sababu ni ushahidi wetu ni huu na huu na huu na huu na huu, kwamba hatukubaliani na haya matokeo. Alafu kitu chengine pia ningelipenda uzungumzie pia, sheria inasema namna gani maybe kuhusiana na quorum, maanake ni swala pia linazungumziwa ya kwamba maybe quorum maybe haikuwa ya kutosha kwa wale makamishna kutangaza matokeo na kadhalika. Hii quorum unaizungumzia namna gani? Wao kujitoa wanne na kubakia wale watatu.
Maneno ya quorum ilizungumziwa kotini wakati wa ile kesi ya BBI. Wakumbuka kwamba mahakama ya juu ilitangaza kwamba wakati huo kulikuwa na commissioners watatu wakianza maneno ya BBI. Mahakama ya juu, the High Court, ikakataa kwamba watu watatu, commissioners watatu hawawezi form quorum kwa IEBC. BBI, the proponents, wanaounga BBI wakakata rufaa kwa mahakama ya rufaa, the Court of Appeal. Court of Appeal nayo pia ikakubaliana na mahakama ya juu kwamba quorum ya IEBC haifai kuwa commissioners watatu, at least wanne kuendelea. Raila Odinga akaenda hadi mahakama ya upeo kuappeal the same, kuappeal hilo hilo kitu hilo hilo kwamba quorum haifai kuwa watatu, haifai inafai iwe watatu. Wakati huo, wakati BBI ikianza, quorum walisema walitaka mahakama ya upeo iangalie kwamba quorum ni ya watu watatu, commissioners watatu wanaweza kaa kama pale IEBC. Mahakama ya upeo nayo ikatoa uamuzi wao, ikaelewana nayo kwamba watu commissioners watatu wanaweza unda quorum pale IEBC. Lakini kuna kesi ya Maina Kiai ambayo unajua sasa saa hii maneno yako kotini, naweza ongea tu up to kuna mali inaweza fikia.
Hawezi fikia.
Kuna mali pia kisheria siwezi ingilia.
Hawezi ingilia.
Manake kuna jaji saba ndio wataamua. Kuna ile kesi pia ya Maina Kiai ambayo ilisema uamuzi wa IEBC haswa inafaa uwe kwa wale commissioners wote ambao wako pale. Sasa ni kitu tunangojea kuona. Najua manake pia hiyo kesi ya Maina Kiai itakuja kotini. Hiyo kesi ya BBI pia itakuja kotini, then tuachie wale jaji saba watupatie mwelekeo.
Okay. Swala lingine ambayo pia limejitokelezea pia ni kuhusiana pia na John Githongo. John Githongo pia amejitokelezea na kusema jamani, pia mimi ni whistleblower na iliyo masuala fulani na kadhalika. Hivi kesi yake itachukuliwa namna gani?
Ukumbuke Githongo ashaifanya hivi hapo awali, na kuna watu ambao walipoteza kazi zao baada ya ile alifanya ile whistleblowing ya kwanza wakati ule Kibaki alikuwa rais. Kumaanisha kama amefanya hivyo, basi unajua ushahidi ule ambao ataleta kotini, sababu unaona ukisoma affidavit yake ana mazungumzo na mtu anasema a young man alifanya hivi hivi, na ako tayari kutoa ushahidi, lakini ile tunasema in camera. Ukiona mtu anasema in camera, labda anahofia maisha yake, anaona labda nikiongea ni labda nitapotea. Na unajua kwanza kabisa wacha tutume, hata tulisahau kutuma risala za rambirambi kwa zile familia ambazo zimepoteza hao maafisa wa IEBC.
Unajua inanikumbusha movie fulani ambayo inasema A Thousand Ways to Die. Sasa inaonekana kupata kazi ya IEBC ni kama unatafuta kifo. Lakini tunafaa tubadilishe hiyo. Sasa yeye Githongo, unajua ushahidi ule ambao utaletwa kotini, sababu unaona kuna video anasema ameweza kutengeneza, kuna ukiangalia affidavit amefanya ile transcription ya hiyo video, kuna pia ameongea kuhusu hiyo kamera ametumia na nini. Sasa huyo mshahidi wake huyo ambaye anasema anaweza kuja lakini kwa asionekane, ama tuseme ile in camera afichwe, yeye ndo atasaidia kesi yake ambayo anasaidia Azimio, kwa sababu unajua evidence ile Azimio inatumia ni yeye kutumia affidavit. Sasa vile ambavyo huyu jamaa ile maneno ambayo ataweza kutoka maushahidi, kwa sababu unajua anasema alikuwa kati ya watu fulani ambao walifanya jambo moja mbili tatu. Sasa lazima aonyeshe hiyo, lazima aonyeshe vile alikuwa anasema anaweza ingia katika ile backroom ya IEBC aweze kuonyesha hapo. Sasa ndo ushahidi upo, lakini kama atashindwa basi hakuna kitu hapo.
Okay.
Ndio.
Udukuzi umezungumziwa pia katika hii kesi kwamba maybe kulikuwa na kudukuliwa maybe kwa mitambo ama server za IEBC na kadhalika na kadhalika. Maybe mtu ambaye anaweza kuonyesha kwamba kulikuwa na udukuzi maybe ama hakukuwa na udukuzi maybe ni IEBC. Madai ule ambao anazungumzia maybe ushahidi ule ambao utakuonyeshwa kotini, tutakuwa tukionyeshwa maybe vile watu waliingia katika system, vile watu walifanya mambo katika system, ama katika hili swala la udukuzi litakuwa linazungumziwa namna gani maybe katika mahakama ya juu zaidi?
Na mkumbuka pale mwaka wa 2017 mahakama ya upeo ile election petition ilitoa amri kwamba yale server yafunguliwe. Kulikuwa na different arguments, manake kuna wakili mtajiwa alisema wakati hayo server yako France na watu wanalala kule, ambao kafikia mpaka mahali hayakufanyika.
Ndio. Ndio.
Shida tuko nayo Mwashumbe kubwa pale Supreme Court ni muda. Manake haya server si kitu wafanya siku moja ama siku mbili. Kumbuka kikatiba Supreme Court iko na siku 14 peke yake kusikiza pande zote mbili, kupata kwanza ile petition. Wakumbuka tuliona, mimi na wewe tuliona ni lori ndio ilipeleka makaratasi pale, hayakuweza kujaa kwa mkono, yalipelekwa dina lori kupelekea wale wameshtakiwa, wale wenye wameshtakiwa tena kuongeza makaratasi yao kotini in addition to yale yenye yaliletwa na lori.
Makaratasi pale ndio.
Supreme, baada ya hapo kuna siku kama 7 peke yake imebakia. Sasa wapata maneno kama kufungua ile server ni kitu yataka muda.
Okay. Ushahidi umeletwa na Kanta pale vile, ambapo maybe Mkenya anafikiria kwamba mahakama lazima itapitia ule ushahidi wote, maboksi yote yatafunguliwa na kadhalika na kadhalika. Hivi kama umesema kwamba muda ni mchache na tukiangalia ule ushahidi wote, jamani, unataka muda kuweza kuwapitia kwa wale majaji wote saba, maybe kuweza kupatia na kutathmini na kuweza kudurusu maybe forms kama ni form 34A moja, baadhi nyingine kama ni form 34 B moja na nyingine na kadhalika na kadhalika. So kwa sababu ya muda hauko, je, mahakama watakuwa wakitumia vitu gani kuweza kutathmini na kupatiana maybe kupatiana hukumu ama kupatiana verdict katika hii kesi?
Kwa msemo wangu sifikiri kwamba yale evidence amepelekwa kotini ni kubwa sana. Kumbuka Supreme Court iko na jaji 7. Kila jaji anapata nakala yake ya ile malalamishi yamepelekwa kotini. Kila jaji anaamua kivyake. Kuna wale ambao wameshtakiwa. Sasa wapata kwamba ndio mimi nikuletee makaratasi ya kotini nimekushtaki, lazima ipitie Supreme Court, ipitie kotini, ikuje na muhuri wa koti. Sasa sidhani kama kwamba evidence ndio yaweza kuwa ni mingi, lakini si vile ambavyo inawekewa. Lakini kwenda mbele kwa muono wangu ni ile 2017 Jaji Maraga aliamua kwamba uchaguzi ni process, si ile kitu inafanyika siku ya uchaguzi. Sasa wapata kwamba kama ni process, uchaguzi waanzia pale kwa procurement. Wapata kwanza kama procurement ilikuwa mbaya, hii uchaguzi yote ni mbaya. Sasa wapata kama mimi wakili napeleka kesi kotini na naanzia mahali kama procurement, nilete hizo makaratasi zote, nikuje kwa maneno ya nomination, nikuje kwa uchaguzi, Hizi form 34C, kila kitu. Yafaa tu kama Wakenya tukae chini tuangalie kama huu muda wa siku 14, manake wale jaji wa Supreme Court pia ni binadamu kama mimi na wewe. Siku 14 kuamua kitu kama hiyo. Tuseme kama nimeenda na all the way, nimeanza procurement, nimekuja our appointment ya our commissioners, niko na issue nao, nilete au hizo document zote mpaka mahali tumefikia, muda wa siku 14 itakuwa kidogo sana. Naam.
Maanake kusema kama muda wa siku 14 utakuwa ni kidogo sana, Noordean, kumaanisha kwamba madai yote yale ambayo maybe kama Azimio wamepeleka kotini, bila shaka ni madai ambayo wanataka maybe koti iweze kudurusu vizuri, iweze kuingia kulingana na ushahidi ambao watakuwa wamewasilisha pale kotini, na maybe ku make judgment kulingana na madai yote yale ambayo yako, ama maybe koti watakuwa wakiangalia, unaona haya madai mengine maybe tutaweka kando na kuzingatia haya mengine ambayo ni muhimu zaidi.
Unajua kwa siku ni 14 kama vile tunasema, ndio madai yako yawe na uzito, inarudi pale kwa ushahidi. Ushahidi uwe rahisi kuonekana. Unajua ukiwa na ushahidi rahisi kuonekana inafanya kesi yako rahisi. Lakini ikianza kuwa speculative, unajua, ama hearsay, inakuwa vigumu sana. Sasa ukisema huyu aliiba kalamu fulani, ndio hii kalamu yenyewe aliiba. Alifanya hivi, ndio hii hapa. Unaona, jua unafanya hata kazi inakuwa rahisi. Ndio unapata ndio siku 14 inakaa kidogo, lakini kama ni mtu vile amesema ni wakili, umejipanga, umefanya research yako kutoka hii shughuli ianze. Unajua shughuli ianze katika siku kupiga kura, inaanza katika ile procurement ya kupatia ile kampuni ya kuweza kufanya hii shughuli, inaanzia hapo. Sasa kama hapo kuna dosari, unaweka hiyo pole pole mpaka pale ambapo unafika unasema kura yetu ilipigwa lakini tena ikafanywa hivi. Sasa ukileta hiyo mbele ya koti, hata koti ikiangalia, unajua kuna ile tunasema self explanatory. Anaangalia anaona ushahidi ndio hii. Hii umesema hivi ndio hii hapa. Lakini ikianza kuwa ile mnavutana mbele nyuma, ndio utaona kule hapo siku 14 ni kidogo, na utatoka pale bila kuwa na uzito wote wa kesi yako.
Okay, kesi ya Silvanus Osoro ni gani?
Ndio. Sasa Silva, unajua tena unafaa ukumbuke kitu. Bado tu katika siasa. Unaelewa?
Ndio.
Na katika siasa ndio unaona Moses Kuria na Silvano wamefanya kile ambacho wamefanya. Kwa sababu unajua hao ni watu wa naibu wa rais. Upate kuna wale ambao wanasema, ukiangalia kama hizi kesi za zile ambazo zimeenda kotini pamoja na Azimio, utapata kuna wale wanasema hao ni watu wa Azimio. Kusema wanajaribu kupatia kesi ile, unajua zikishikanishwa kutakuwa na kesi moja kuu, na kesi ya Raila itakuwa kesi kuu. Sasa utapata lazima wanaona ni kama wale wanacheza siasa kidogo wanasaidia hawa. Sasa lazima hawa nao pia ni ile act ya kubalance. Unajua siasa lazima umbalansiane, tufike hapo 50-50, unaelewa?
Okay.
Sasa utapata kidogo bila kuenda ndani yake, utapata ana maneno yake ambayo anatafuta kupeleka ile kesi kotini, lakini mahakama itaweza kujibu.
Kwa mtazamo wangu, kesi ya Osoro iko na uzito mkuu. Manake kulikuwa na marekebisho yalifanywa kwa sheria ya uchaguzi ambapo ule hakimu ama jaji ambaye amekuwa gazetted kushughulikia maneno ya uchaguzi ako na nguvu kisheria kutangaza ni huyu ndiye alishinda.
Okay.
Kama malalamishi yangu nimepeleka kotini, nataka kura zihesabiwe, na zikihesabiwa nipate nilishinda Mwashumbe na Mwashumbe ndiye alitangazwa mshindi, yule jaji ako na haki ya kutangaza mimi kama mshindi. Na ukiangalia ile petition ya Raila Odinga, kuna kipengee, kuna maombi ambao, kuna ombi ambalo anataka kutoka kotini kwamba yeye na mgombea wake, naibu wake Martha Karua watangazwe kwamba hao ndio walishinda uchaguzi.
Ndio. Okay.
Sasa Osoro anajaribu ku counter hiyo ombi ambalo Raila aliweka kotini. Lakini pia kuna siasa ambao kama mwenzangu amesema inajaribu kuchezwa pale.
Kuna swala lingine pia tumeona kwamba Chebukati pia ameshtakiwa yeye kama Chebukati individual. Kuna IEBC na vile vile pia Chebukati pia anashtakiwa kama pia individual. Is it possible?
Yeye ndiye alitangaza kikatiba, kisheria, yeye ndiyo ako na hiyo kipawa cha kutangaza mshindi. Sasa anastakiwa kama yeye mwenyewe alifanya nini akafikia kutangaza huyu ndiye alishinda.
Okay.
Alifuata sheria. Manake maneno ya kutangaza mtu kuwa mshindi ni yeye peke yake ndiye anaweza tangaza.
Kama mwenyekiti wa IEBC. Sasa ameitwa pale kusema kwamba alipata makaratasi yote yalilingana na kisheria, alifanya verification ilifanyika, ndiye akatangaza. Manake kwamba kwa commission ule chairman ndio yule ana nini on behalf of IEBC.
Noordean, kuna kesi hapa ukiangalia wewe kama wakili, ukipiga msasa wewe mwenyewe uangalie kama wakili uangalie maybe unaweza kuangalia maybe itaisha namna gani, unaona maybe mwisho wa kwisha hii kesi itakuwa vipi, Noordean?
Yeah. Kwanza kabisa ukitaka kujua vile kesi itakavyoenda, ungoje majibu kutoka IEBC na majibu kutoka makamishna wale na pia na naibu wa rais. Sababu unajua ukiamua kesi kulingana na yale malalamishi ambayo yameenda pale peke yake, hautaweza kujua vile itakuwa, sababu lazima tuone vile watajibu. Alafu unajua wakijibu bado hao ambao petitioners pia watajibu, watatuma response tena. Sasa unajua hiyo tutaangalia zile affidavit zao wote, kwa sababu unajua uzito wa kesi uko hapo.
Okay.
Bila kusahau kuna hiyo kesi ya Osoro, unajua ile shida wako nayo ni ile section 80 ya Elections Act. Lakini ukumbuke kuna kesi ya Kalembe Ndile. Hiyo kesi ya Kalembe Ndile alienda kaomba recount. Alipopata recount ikaonyesha kumbe ndo ameshinda. Koti ikamtaja kama mshindi. So unajua wanajaribu kufanya kusema ikuwe nullified, eh? Useme hiyo section 80 mahakama ya upeo isikuwe na hiyo nguvu. Lakini itakuwa vigumu, lakini kesi hiyo itasikizwa. Sababu ujue mahakama ina haki ya kuweza kusema huyu ndio mshindi, huyu si mshindi. Kwa sababu unajua ukienda kotini unaweza sema uchaguzi ufanywe upya, au mnaweza omba retallying ama tuseme recount. Sababu ukipata useme recount na useme wewe ndio umeshinda ndugu yangu na mimi ndio nilipatiwa certificate, una haki ya kutajwa. Ndio. Lakini vile nilikwambia siasa lazima ichezwe, watu lazima waheshimiane kidogo.
Okay.
Ndio.
Vile vile pia kuja kuangalia maybe kwa kumalizia malizia kwamba Azimio wanasema kwamba wanataka kwamba kile cheti ambacho kimekabidhiwa na naibu wa rais president elect kwamba kifutiliwe mbali, gazette notice pia iweze kufutiliwa mbali. Inafanyika namna gani kwa faida ya msikilizaji ambaye anakusikiza?
Kumbuka maneno ya Chebukati aliyotangaza sio mwisho. Ndio maana yake kuna kotini. Kuna hata mtu aweza futwa kazi, sio mwisho wa dunia. Unaweza kimbia kotini ya employment upate haki yako, urudishwe hata ile kazi. Sasa Chebukati, IEBC kama commission iko inakuwa supervised na kotini, ambao ule ambaye hajaridhika na maono yao. Wakumbuka kwamba kuna huyu Kigame ambaye IEBC ilimkataza kwamba Yeah.
Ruben. Yeye pia mwenyewe yuko na petition yake.
Yeah. IEBC wakumbuka before wakati ule walikuwa na idhinisha wagombea rais, IEBC ilimkataza kwamba wewe huwezi kuwa candidate wa urais. Akakimbia hadi kotini. Sasa koti pale ndio kisheria iko, unaweza kama umedhulumiwa kihaki, unaweza pale ndio unaweza kimbia upate hiyo haki yako. Kama Chebukati vile unasema alipatiana kwa rais mteule na ikakuwa gazetted na mahakama ya upeo ipate kwamba sio huyu ndio alifaa kutangazwa mshindi, basi hiyo cheti charudishwa na ule gazette notice wa kuwa degazetted.
cheti mteule
Sasa mahakama yaweza amua kama si yeye alishinda turudi uchaguzi ama twende rerun.